Hamjambo, jina langu ni Charity, mwalimu wa Kiswahili. Leo tutajifunza jinsi ya kusoma katika lugha ya Kiswahili. Tutatumia sauti kujifunza kusoma maneno katika lugha ya Kiswahili. Kusoma kwa kutumia sauti ndiyo njia iliyo rahisi zaidi kushinda zote katika ujifunzaji wa Kiswahili. Leo tutaangazia sauti mbili za lugha ya Kiswahili. Sauti hizi ni sauti M, A. Sauti ya kwanza ni M. Sauti M husalia M ikiwa katika herufi kubwa au herufi ndogo, haibadiliki. Sawa na sauti zote za Kiswahili ikiwa pamoja na a. A. A ikiwa katika herufi kubwa, sauti huwa ni a. Ikiwa katika herufi ndogo, sauti husalia a. Tunatumia sauti hizi kuunda silabi, kisha silabi hutumika kuunda maneno na hatimaye maneno hutumika kuunda sentensi. Hebu turejelee sauti zetu za leo ambazo ni sauti M na sauti A. Sauti M, sauti A. Tukitamka sauti M na sauti A kwa pamoja, tutapata silabi hii. Hebu tutamke pamoja ili tuweze kutambua silabi hii ni silabi gani? M, A, ma. Silabi tunaipata ni silabi ma. Silabi ma. M, A, ma. Hebu tuangalie tena sauti zile. M, A, ma. M, A, ma. Tukitumia sauti M na A mara mbili, tutapata sauti ya mwisho ikiwa ndefu kushinda jinsi ilivyo katika silabi ma. Hebu tusome pamoja. M, A, A. M, A, A. Ma. M, A, A. Ma. Vyema. Sasa tutaanza na sauti A. Tulete sauti M kisha A ili tuweze kuona ni sauti gani tutakazopata hapa mwishoni. A, M, A. A, M, A. Ama. Pamoja. A, M, A. Ama. Tukiunganisha sauti A, M, A, tunapata sauti ama, ambazo pia zinatupatia neno ama katika Kiswahili. Tuangalie silabi ma ambayo tuliunda Kutokana na sauti mbili pale juu m, a, tukapata ma. Tunatumia ma hii mara mbili ili tuweze kuona tutaunda neno gani. Ma, ma, mama.